Usilolijua ni sawa na usiku wa kiza, na kiza chenyewe basi kisitokee ndani ya nyumba yako. Hakika kwa haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na unayoyasikia ni kwamba pengine kwa sababu halijakukuta na haupo kwenye maisha halisi yenyewe. Wasanii kiujumla wanakubaliana kwamba maswala ya kishirikina kwenye mziki wa Bongo Flava na nje ya mziki wa Bongo Flava ni jambo la kawaida. Leo hii tunawasikia wa Nigeria wakiwa wanalalamikiana, msanii kama Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido Adeleke wamekuwa wakionekana kwamba wanajihusisha na masuala ya kishirikina, na hata kwenye ishu ya nyota za wasanii basi sio kwa Diamond Platnumz. Ilianzaga kwa msanii kama Davido ambaye pia na yeye alishawahi kuhusishwa na harakati kama hizi za kuonekana kwamba anachukua nyota za wasanii ambao amekuwa akifanya nao kolabo. Kwa hiyo hii haitakuwa ndo mara ya kwanza na hii haitakuwa ni sentensi ya kwanza kuambiwa kwamba Diamond barani Afrika ndo msanii ambaye anachukua nyota za wasanii wenzake anaofanya nao kolabo. Hapana, huyu sio wa kwanza. Kama walianza kina Davido ambao ni wasanii wakubwa, wakina Burna Boy, wakina Wizkid, leo hii siwezi nikashangaa kwa msanii kama Diamond Platnumz. Na kama unavyojua wa Nigeria kwa uchawi, wa Nigeria kwa ishu na harakati za kishirikina, yani hao ni nambari moja. Yani hilo ukiweka Tanzania na Nigeria, basi tunajua kabisa kwamba kwenye ishu za kiuchawi ama ishu za kishirikina wa Nigeria hatuwawezi hata kidogo. Na ndio maana anakwambia kabisa kwamba hii ishu ya Diamond Platnumz kuonekana kwamba labda anachukua nyota ya wasanii anapofanya nao kolabo si ishu ambayo ya kimzamzaa wala kiutani. Na ndio maana msanii Alikiba yani fanya yote, lakini katika kitu ambacho hajawahi kutaka na huaga hapendezewi, basi ni kushikana mkono na msanii kama Diamond Platnumz ambaye tayari ameshamjua, anamfahamu vilivyo. Alikiba sio mjinga, Alikiba sio mtoto kwamba labda akishikwa kichwa na Diamond Platnumz basi hawezi kupatwa na kitu chochote. Hapana, lakini lasha kaweka malengo, kaweka na mzizi kwamba katika kitu ambacho hataki kufanya makosa ni kushikana mkono na Diamond Platnumz, na hata ikitokea bahati mbaya amekutana msibani, basi ni jambo ambalo huaga analijutia sana kushikana mkono na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa issue ya Jaymelody na sakata ambalo kwa sasa inaonekana kuwakumba baadhi ya wasanii mbalimbali wanaofanya kolabo na Diamond Platnumz, huu sio utani, kwa sababu katika maisha halisi na tena haswa mziki, yani umejaa shiriki, umejaa fitna, mambo ni mengi. Usione tu wasanii wanapostiana, wanafanya kolabo, mziki unaachiwa, lakini nyuma ya pazia kuna mengi ambayo huwa yanaendelea. Kwa hiyo usidanganywe kwa kuona kwamba labda ni mizaa ama ni utani tu kwa haya ambayo yanaendelea, lakini ndio maana nimekwambiaje, yani siku zote usilolijua ni sawa na usiku wa giza, tena hilo giza kwa sababu halipo ndani ya nyumba yako, lakini ikitokea giza limekutokea ndani ya nyumba yako, basi utajua umuhimu wa mwanga ulikuwa upo sehemu gani. Kwa hiyo kwa kuwa sio msanii na hujakumbwa na sakata kama hilo, hauwezi ukaelewa hata kidogo.